Najuaje kwamba hii bidhaa ni halali? Labda nimeona humu kwenye magari sana, unaweza kama sasa tunakwenda kwenye
Sabuni TFDA. TFDA bwana, wewe tengeneza kiwanda, zalisha, uza, fanya vyote. Hatujakuona. Hata kama tunakuona lakini unapenyea huko unatokezea huko. Sisi tuna imagine hauna kiwanda. Siku ya kwanza ukija kwetu, huwezi kusema mimi na bidhaa zangu tunaamini hauna bidhaa. Kwa sababu sisi tunapokuona wewe hujawahi kuja kwetu kuomba kibali cha kutengeneza bidhaa, yani business permit. Ina maana wewe hauna kiwanda. Na bidhaa zote zako ulizotengeneza ni fake. Kwa hiyo ukikamatwa unatakiwa uhukumiwe kwenda jela au kulipa faini au vyote vile kwa pamoja. Kwa hiyo zile bidhaa zote unazoona zinafanyika kwenye mabasi ni batili. Uongo mtupu, hamna biashara pale. Kwa sababu sisi kabla hujaanza biashara yoyote ile, lazima uje kwenye ofisi zetu za kanda tukupe kibali cha kufanya hiyo biashara ya chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba.
ndio.
Kwa hiyo kushika kitu chochote kinachoitwa dawa na kusema ukinusa unapiga chafya au sijui msukwa sinafanyaje, hii ni diclofenac, ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo unaweza, kwa sababu huna registered premise. Kwa hiyo tunasajili premise na kutoa business permit. Na tunaamini kwamba premise tunazosajili inayohama ni ile ya chakula tu, na yenyewe sio kwa ajili ya kuuzia, ni kwa ajili ya kubebea kama maziwa, na yenyewe tumeisajili kwamba tenka hili litakuwa likibeba mafuta kuyahamisha kutoka Asas Iringa kuyaleta Dar es Salaam. Tumesajili na namba za usajili, lakini sio kwenda kuuza. Hata Bakhresa anazo. Lakini kwa mtu binafsi anakaa baskeli kaka anaenda anauza, hatujasajili mpaka sasa. Mkononi hatujamsajili.
Hapo hapo mimi naona kingine nyie hamjashirikisha sana wananchi sana.
Wananchi.
Kuna watu mimi najua hawaelewi kabisa. Na mimi naona kwenye mabasi wananunua sana tu dawa. Hii inaitwa si nini Lion si nini, unapaka hapa unatoa maelezo sasa mtu anunua. Labda mngekuwa mnawapa watu elimu sawa. Mtu akajua kumbe hii dawa haijasajiliwa, akaja kutoa taarifa kwenu, ingekuwa inakuwa inasaidia. Kwa baba kila mtu mkasema ukiona dawa inauzwa ambayo haina labda nembo hii na ina hapa, toeni taarifa kwetu. Nadhani ingesaidia. Maana watu hawajui, yani hawajui kabisa. Sisi mnaliangaliaje hapa ni kuwafundisha watu.
Na tumeanza mara moja. Tumeanza mara moja kufanya hivyo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba Watanzania ambao ndo walaji, yani consumers, sasa hivi tunawapa elimu.
Ndio.
Tuna kitengo chetu cha elimu kwa umma. Tunawapa elimu na kuhakikisha kwamba usifanye biashara yenu, usinunue chini sokoni, biashara ya chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba iliyopangwa sokoni chini. Na anapoongelea chakula ina maana pre-packed food kama maziwa hayo. Lakini pia tumewaelimisha madhara watakaopata na namna ya kusoma lebo, kuhakikisha ule usalama tu wa kwenye lebo, kwa sababu usalama wa ndani hauwezi kujua. Ndio maana ikaundwa taasisi hii, kwa sababu tunatumia maabara.
Yeah.
Tuna maabara kwa pale makao makuu Dar es Salaam ambao ni reference laboratory. Otherwise kwa Mtanzania kawaida huwezi kuangalia ukaona hiki kipodozi ni salama kwa kuchunguza ndani. Ndio maana tunahakikisha kwamba ukienda kununua kwenye maduka tuliyosajili sisi, automatically utanunua kilicho salama, kwa sababu tumewadhibiti wale, tumewadhibiti.
Sasa kihakiki eh.
Na pia wanafanyiwa PMCs, PMS, yaani kwamba zinakuwa zinatembelewa kufanyiwa inspection mara kwa mara.
Ah. Okay.
Lakini mtu kwenye basi sisi tutamdhibiti saa ngapi?
Yaani mimi nilichokuwa nazungumziaje kwamba labda kupitia vyombo vya habari kwamba ukiona unauziwa labda bidhaa kwenye magari, at least watu wale wangepewa, wangefundishwa namna ya kugundua bidhaa hata kwa kupitia maredio, labda bidhaa za au niseme kifupi, mngerestrict uuzaji wa dawa za binadamu kwenye mabasi na kama
Ni restricted. Unajua hata kitu kingine unaona tuna moja kati ya kazi zetu sisi ni kudhibiti matangazo. Kwa hiyo sasa mtu tunayedhania kwamba anatakiwa kununua bidhaa hata kama ni imesajiliwa bidhaa, lakini kuishika. Naweza kuwa mfano Shalina tumesajili bidhaa zake nyingi sana, lakini Shalina huyu huyu amekuwa kwa njia moja au nyingine anasaidiwa na Petty Traders kuuza bidhaa zake
sema ambao
kwenye mabasi, na wananchi wanajua ile sio pharmacy, lakini ile dawa za mba na ananunua. Wewe dawa za mba zinauzwa kwenye basi kweli? Dawa za ngozi, sio ukifanya hivyo unafanya hivyo, dawa ya punye.
hapa
Na hizi ni za Shalina. Na Shalina tumemsajili ili auze kwenye pharmacy na kuna local agent wake hapa nchini. Lakini watu wanazichukua, anaanza kuzitembeza ili kwa mfano kama inauzwa 2000 au ongezea hapo kwa 500. Sasa shida ni wananchi. Anaona kakaa kwenye gari kwenda pharmacy au kwenda kwa daktari anikiwe atachelewa, anaamua kununua. Sasa tumekuja na mkakati wa kuelimisha jamii kama unaosema kwa kutumia redio za jamii. Nikisema redio za jamii, media na television pamoja na Magazeti, lakini pia kwa njia ya vipeperushi kama hivi unavyoona, tunatangaza bidhaa ambazo tumezisajili na zile ambazo tumezitoa sokoni, umechukua ambazo tumetoa sokoni na kuziteketeza, na kwa mujibu wa sheria sura 219 ya mwaka 2003, waziri mwenye dhamana anapokiondoa kitu sokoni kwa sababu za kiafya ana mandate ya kutangaza katika gazeti la serikali.
na media mbalimbali Nimechukua hiyo.
Kwa hiyo sisi tunachukua jukumu hilo kutangaza kwenye gazeti la serikali kwa niaba ya waziri, lakini pia kuchapisha ili mwananchi aone. Lakini pia tunamwendea mwananchi kupitia ngazi mbalimbali, kuanzia mashuleni, vyuoni, lakini hata kwenye mikutano ya hadhara pamoja na makusanyiko, masokoni, kwenye vituo vya daladala na vituo vikubwa vya mabasi, kumueleza madhara na namna ya kutambua. Sasa uliniuliza swali moja, nitatambuaje kwamba hichi ni bora? Hapo teknolojia ndio inapotuzidi akili. Ukisema wewe uangalie kwa macho utambue, hutaweza. Kwa sababu kwa sura vinafanana, na mtu anayetengeneza counterfeit, ili iwe counterfeit lazima ifanane na original. Umeelewa mwanangu?
Yeah.
Yaani ili kujua kabisa kabisa kwamba hii ni paracetamol kwa macho hivi, basi hatuna haja ya maabara hapo. Maabara yetu ndio ipo hapo kwa ajili ya kutambua tofauti ya maabara ya paracetamol original tuliyoisajili na paracetamol counterfeit. Kwa hiyo paracetamol zote tulizo nazo zote ziko aina nyingi sana, yaani viwanda mbalimbali vimesajili paracetamol zao. Ikitokea moja kama Panadol kwa mfano ikauza sana, ni rahisi mtu akatengeneza Panadol, na ili auze kama Panadol counterfeit yake anafananisha copyright, na kama tumempa alama, tungekuwa tumempa alama kwamba weka na alama hii, na anaweka.
Afanana na ile.
Kama ameweza kuweka trademark, unaona trademark hii ni ngumu hii. Hii trademark ni ngumu. Si unaona? Si unaona kalivyo kagumu? Kama mtu anaigiza anaweza akakaweka aka ka trademark. Kwa mfano kama Beta angeigiza, kama anaweza kuweka aka, tungempa namba huyu Beta ya kuweka hapa, sina yenyewe angeweka tu.
Na ile
Kwa hiyo hamna haja ya kuweka namba. Sisi tunajua kwa vigezo vyetu tulivyo navyo, kuna kitu tunajua kwamba hii ni na ndio maana wakaguzi wetu wa dawa na vipodozi na vifaa tiba wakipita wanaweza kugundua kuitilia mashaka, wanapick sample, tunajiridhisha kwa kutumia maabara yetu ambayo ipo makao makuu. Tukishagundua kwamba kweli hii ni counterfeit, sio yenyewe original, tunaangalia batch number na tuna recall zote batch hizo kutoka sokoni, tunazirecall kwa ajili ya kuteketeza na kufuatilia sasa zilitoka wapi. Na tunaweza kupata zilitoka wapi kwa sababu tunahakikisha kila mtu anayetengeneza kule nje tumemkagua. Tunafanya GMP inspection kwenye mtengenezaji wa hiyo kipodozi au dawa. Baada ya kutambua kwamba huyu ndio atakayetengeneza, tukamsajili baada ya kukubaliana naye kwamba amekidhi viwango vya ubora wa utengenezaji wa dawa, yani good manufacturing practice, tunamwambia dawa yako lazima iwe na local agent. Kwa sababu tungeweza kumwambia hawa anazalisha tu anarusha huku nchini, tumeridhika nao. Lakini sisi tunataka trace. Hii system ni tunataka traceability. Local agent anakuja, tunamwangalia store yake iko vizuri, wataalamu wake wako, yeye una famasia, yeye sawa, kila kitu unacho sawa, wewe ni local agent wa dawa hii kutoka India. Sasa wa India marufuku kumuuza mtu ambaye sio local agent wake. Local agent wake anauzia watu wadogo wadogo kwenye viduka vya dawa muhimu mpaka duka mafamasi ya kawaida. Sisi tunahakikisha kwamba wale wote hawatanunua kwingine hiyo dawa husika zaidi ya huyu local agent.
zaidi ya
Kwa hiyo ikitokea sasa kama kwenye hospitali labda ya wilaya mtu akameza akavimba, akameza na wapili akavimba, sisi tuna fomu tulishazitanguliza huko ambazo ni fomu za kufuatilia madhara ya dawa. Daktari atajaza pale, atajaza na aina ya dawa na jina la mgonjwa. Sisi sasa kwa ile dawa na ile sample ya dawa tunaangalia ilinunuliwa wapi. Ndio maana hapo tunaona lazima na receipt muhimu. Huyu aliyeuza atatuambia alinunua na huyo wapi alitoa wapi. Kama ilitoka nje ile system yetu ya mwanzo, kama tunaanzia kwenye mzalishaji, local agent mpaka local distributor, tutagundua hii ni counterfeit, tutarecall batch hizo zote.
Kilimo hiyo.
Na kama ni original, maana na original pia inaweza kuwa na madhara yanayotokana na dawa, inaitwa ARD, yani adverse reaction, adverse drug reaction, ADR. Sasa baada ya kugundua kwamba ni original, na zingine tunazitoa sokoni, tunarecall kila kiko na tunachunguza kwa nini bechi hiyo.
Viazi lishe. Viazi lishe au viazi?
Hapo ndo maana unagundua tunagombana sana na wazalishaji kuhusu bechi.
Viazi viko aina nyingi.
Na ni wazalishaji wote. Umegundua bechi nao inatusaidia nini hapo?
Yaani kwamba bidhaa iendelee kutoka ambayo ni bora kila wakati.
Kwa sababu unajua bechi hizi zinawekwa baada ya wewe kupiga dawa, baada ya kubadilisha mtaalamu, baada ya kubadilisha raw material.
Itabidi
Yaani ninachotaka kusema ni kwamba pengine unazalisha karanga, sawa? Karanga zako unachukua Ileje kila siku, unazalisha. Siku ukichukua aina nyingine ya karanga kutoka Morogoro, inabidi ubadilishe bechi namba. Lakini pia siku yako umeamua kupiga dawa, inabidi ubadilishe nini? Ili tutakapochunguza tukagundua aina ya sumu kwenye hizo karanga, tujiulize hii sumu ilitokana na nini? Katika kuhoji wewe utatuambia nilipiga sumu mimi humu kwenye ghala.
Sio kawaida, sio kawaida
Unajua basi ndio maana bechi iliyotokana na karanga zote ulizotunzia humu, ulizotengenezea hiyo bata yako, ndio maana zilipatikana hiyo sumu.
nani hapo inabidi mwanangu kweli mwende mkafanye nani?
Tunalizika. Si ikawa ni tatizo la kitaifa sisi tunadhania ni wewe. Si ikawa ni wewe tunadhania tatizo kubwa la kitaifa, pengine kuna sumu inasambaa kwenye mazao.
Bado kuna barabara hii.
Kwa hiyo kuna vitu vingi tunafanya mbali na kukimbia kimbia tu sokoni.
Kuna barabara hii.
Tunafuatilia matatizo yanayotokana na shida za hizi dawa. Tunaangalia counterfeit zisiingie, na counterfeit inafanana kweli na original, ila yenyewe inaweza kuwa na sura nzuri kuliko original.
Kuliko original.
Si vile viazi vyenye sukari.
Yaani cover likatereza vizuri zaidi kuliko original. Anajitahidi kweli counterfeit. Kwa hiyo maabara inatusaidia sana kitaalamu. Yaani kwa mlaji ingekuwa ngumu sana, ndio maana ikafikia hatua kwamba chombo kiundwe ambacho kitafanya kazi hii. Ndio maana ikaundwa TFJ kwa sheria ya sura 219 ya mwaka 2003.
Hivi viazi vitamu vya wapi?
Mwezi wa 7 tarehe 1 mwaka 2005 ikaanza majukumu yake.
Vile vyekundu. Viazi vitamu sio vile.
Kwa sasa hivi tumeongeza tena project.
Aise, niendelee.
Naam. Umeridhika?
Sasa umetuandikia kwenye kitabu chetu cha wageni, mbona kimejikunja?
Ah, ngoja niandike hapa.
Andika, hiki kitabu kinakaaga wazi hapa. Hawa wageni walitutembelea.
Niandike.
Hapa
Mnalalamikiwa sana.
hapa.
Eh? Na mnapaka mtu mumthibitishe nyinyi.
Mia kanda nzima ya nyanda za juu kusini.
Sio tena mtu akitoka hapa anaenda mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo nyie mkisha nani hapa anapata.
Tumejitahidi kuwa na kanda saba sasa katika nchi nzima.
Hilo ndio lilikuwa natusumbua.
Yeah. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika hapa kanda.
Wapo pale ambapo TBS wapo pale karibu na kwa Nyasebo pale kwenye idara ya kilimo.
Ingawa pia
Vitu ambavyo havitakiwi kutumika mnawaambia hapa.
tunaeleza kwa mfano tuna kitengo chetu cha elimu kwa umma, huduma kwa wateja, na vitu ambavyo hatutaki kutumia tunatangaza katika gazeti at least waweze kuwa na uelewa na namna fulani ya kutambua bidhaa ambayo ni counterfeit.
Sasa kama mfano kama hizi zinauzwa kwenye maduka makubwa kabisa.
Mkuu zinauzwa katika hayo tuliyosajili, kama anauza ni kwa kujificha na sio mle dukani.
Yapo makubwa nyewe mnajua.
Ndio maana sisi tunawaelimisha wananchi wanunue katika maduka yaliyosajiliwa, sio vichochoroni. Kitu kingine ni kwamba tumegundua wananchi tukiwaelimisha madhara wanayopata kiafya hasa ya ndani, inakuwa rahisi kuacha kununua kuliko tukiendelea kuchoma tu na kuchoma tu na kuchoma. Tukichoma vinapanda bei na wananchi wanafikiri tunawaonea. Kwa hiyo tumekuja katika approach ya kuwaambia wananchi madhara ambayo sio ya nje tu, madhara ya ndani kabisa ambayo tunahisi kwamba sisi kama serikali tunawajibika kulinda afya ya jamii.
Okay.
Ndio.
Haya, asante sana.
Karibu sana mkuu.